Kati ya vitu vizuri ni kuendeleza kiwanda cha tasnia ya burudani. Nipo hapa na Kismaty mwenyewe. Ukizungumzia Kismaty Media ni kampuni inayomilikiwa na mwanadada ambaye yuko smart hapa. Watanzania wanapenda wafahamu jina lako na juhudi zako wapate kuzitambua.
Kwa jina maarufu naitwa Mary Smart, FB, Instagram, wherever. Lakini kwa jina la kwangu mimi la uzaliwa ni Mary Emmanuel Molel.
Mary Emmanuel Mole.
Emmanuel Molel.
Ulipata wapi ujasiri ukiwa kama mwanadada kuandaa tamasha kubwa kama hili? Tumeona mwitikio wa vijana wa Arusha ni mkubwa sana, lakini pia kila ulichowaahidi wakati mwingine hadi tunapata hofu sisi kama Watanzania wa kawaida. Kweli mwanadada kama wewe unaweza ukatoa zawadi ya gari, zawadi ya bajaji na zawadi ya pikipiki, wakati labda kuna uwezekano ungevifanya kuwa matumizi yako binafsi.
Hapana, ukitaka kutoa shukrani kwa watu lazima uwape kwa ukweli. Kwa zawadi ambayo nimesema ni kweli ipo, na watu wasidanganyike kwamba hiki kinasemwa tu. Reality kitafanyika, na wewe mwenyewe utakuja utanioji kwamba ni wakati ule unapopeana hizo zawadi za kwanza ambazo ni gari na bajaji na pikipiki, wewe mwenyewe utaziona. Na watu watoe mawazo tofauti kwamba kuna kudanganywa. Almost of people wamesema wamelizwa, wengine wamesema hii ni ile ile. Lakini sasa hivi ni utofauti kabisa. Mimi nimekuja na utofauti, ukweli na uwazi. Ili swala la kutoa gift ni kitu reality. Wewe jaribu kijana ambao unanisikiliza muda huu.
Okay, kuna majaji ambao wanaenda kufanya maamuzi. Ulitumia vigezo gani kuwachagua majaji ambao wataenda kutoa maamuzi kwenye shindano lako kwa siku ya leo?
Hilo swali nzuri sana umeniuliza. Na hilo ndio swali ambalo litakuwa linatatanisha watu. Almost of people, tamasha nyingi zimefanyika kwa ajili wana complain kwamba majaji wanakuwa na watu wao, wengine wanawapendelea kwa sababu ni ndugu na jamaa na marafiki. Lakini mimi nimekuja kitofauti kabisa. Majaji ambao mtaona kwa muda huu, hamtaona kipindi cha second audition wala mtaona final. Mimi majaji ni siri yangu mwenyewe. Jaji mwenyewe nitakwenda kumpoint. Yeye mwenyewe hajui kama atakuwa jaji. Hivyo ndio nimefanya.
Okay, ni kitu kizuri.
Ili tu kuepusha udanganyifu, kuepusha ule undugu, kuepusha urafiki. Mimi nataka kufanya kitu ambacho ni cha ukweli. Sitaki mioyo ya wale ambao ni original talent, natural voice zife. Mimi nataka kuzibua.
Okay, kuna kijana wa Arusha ambaye labda anahisi amechelewa au wa Kitanzania ambaye anahisi amechelewa. Leo ndo tupo katika audition ya siku ya kwanza, si ndio?
Of course, leo ni audition ya kwanza.
Yeah, una kipi ambacho kitampa nguvu yeye ambaye anahisi labda bado hajafika eneo hili la Triple A ambapo tunafanyia hili zoezi kwa siku ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Unamwambiaje kijana ambaye anatutazama kupitia Global TV?
Slogan yetu ya Kismaty Media ni kujitokeza. Na ukijitokeza utakuja kupata mambo mengi tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unawaza. Kwa hiyo kijana ambaye ananisikiza muda huu ajitokeze, yani awahi mpaka muda wa saa 8, saa 9, saa 12 itakuwa ndio zoezi la mwisho. Lakini ukisikia, yani kijana kama kijana, kama unataka kuvuka kwenye stage ya kwanza kwenda stage ya pili, ukisikia announcement yoyote ya wewe na kuhusu mambo ya ujasiriamali, kitu cha kuwezesha, jitokeze hata kama umelizwa mara ngapi. Peana.
Okay, kuna mtu anataka kuja kutazama kile ambacho kinafanyika hapa, una nafasi hiyo?
Of course ana nafasi ya kuja kuona, kutoa ushauri, sponsors tunawalika kwa ajili ya kusponsor hii kazi kwa sababu ndo tumeanza na tunafanya audition ya kwanza leo tarehe 28, audition ya pili itakuwa tarehe 12 mwezi wa 5, na audition ya mwisho ambayo ni final tutatoa na zawadi itakuwa tarehe 19 mwezi wa 5. Kwa hiyo karibuni sana na masponsor tunawaalika na nafasi zipo wazi. Karibuni sana.
Watajia akaunti zako za mitandao ya kijamii na mawasiliano mengine ili iwe rahisi kwa wale wanataka kuja kudhamini au kushirikiana na wewe katika hichi ambacho unakifanya.
Okay, kwa FB natumia Kismaty Advert Media Company, Instagram Kismaty Advert Media Company, pia website yetu ni www.kismartmedia.com. Pia napatikana kwa 0752624732. Na ofisi zetu zipo Kaloleni, ghorofa la Said Kondo pale Furniture Collection, chumba namba 304 floor ya 3. Kwa hiyo karibuni sana, mnipigie simu mniulize. Hii show ndo inaanza Arusha na itaisha. Tunaendelea mikoa hadi mikoa.
Okay, nikushukuru sana Mama Kismaty Media.
Asante, karibu sana.
Okay, mtazamaji wa Global TV kupitia wadhamini wetu wakubwa ambao ni Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Endelea kututazama na kama hujasubscribe akaunti yetu, subscribe uwe miongoni mwa wanafamilia wa Global TV.
Karibu.
Okay.
Nje nje.
Nje tamasha la kukuza vipaji. Tutakuwepo hapa kuwaonyesha wote watakaopita kwenye stage hii na yule mshindi pia tutamleta kwako wewe kama Mtanzania uone je anastahili.
Baby, leo sijapigia wine.
Naitwa Korumba wa Global TV. Moja kati ya vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu, wasanii wengi wazuri wanaofanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava na hip hop wanatokea kaskazini, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni upcoming ambao wanakuja kuendeleza ule uzuri ambao unafanywa na wasanii wakubwa. Leo hii kuna tamasha la kukuza vipaji na hivi vyote ni vipaji ambavyo vinataka kuonyesha uwezo wao kwa Watanzania.
Ishu kubwa sio zawadi, ishu kubwa ni wao kuonyesha uwezo, si ndio?
Yeah.
Okay, niko na brother hapa ambaye yeye atatuambia amejipanga pangaje kabla hajaingia huko ndani. Kumbuka kwamba ili tamasha limeandaliwa na Kismaty Adverts Media ambao wao wanatoa zawadi ya kwanza kwa mshindi wa kwanza ya gari, zawadi ya pili bajaji na zawadi ya tatu ni nini? Pikipiki. Kwa hiyo watu washindi wote watatu wanaenda kukutana Shell, si ndio? Okay, brother, hebu tuonyeshe utakachoenda kukifanya mle ndani. Jina kwanza nani?
Naitwa Tempest Music.
Tempest Music. Hebu atishe kwanza wapinzani hapa kidogo tu kwa sekunde kadhaa kwa kile ulichonacho.
Kama mapenzi ni wimbo kwako nitaimba. Ai, na tena mama, kama ni kinywaji savana nanywa mwenzako.
Oh, inatosha, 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 inatosha. Ai, ai, ai. Mimi nikajua kuarusha ni hip hop lakini ameni surprise brother. Jamani, tunaruhusiwa kufanya hivi hata kama ni ushindani wenu. Mdafada, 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 mdafada. Mimi nataka sana wanaojificha. Hem, tuonyeshe kilichomo ndani yako. Kwanza wakisanii unafuata nani? Mary, kilichomo ndani yako hebu kameramani akisikie kule kwa sababu yuko mbali sana.
Napenda kusogea miguuni pako, ewe Bwana uniguse kwa mkono wako.
Hallelujah, hallelujah. Huyu ni next Christina Shusho kama namuona vile ndani yake. Brother, msogee hapa tuone kile ambacho kiko ndani yako. Wewe unaenda kuimba nyimbo yako, unaenda kufanya copy humo ndani. Unaenda kuimba za kwako. Ah, muda huu utaimba copy. Unataka wapinzani wako wasijue kile kilichomo ndani yako. Hebu tuonyeshe. Kameramani wangu yuko mbali sana kule. Imba kwa nguvu hadi akusikie.
I wish ingekwaga na mavumba kwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundo kuigiza Kakanumba Masanja Joti, usiwe mbali nami. Maidalia ni julako uwe nami, haki ya Mungu na kupenda.
Ah, inatosha. Ai jamani, humo ndani naamini itakuwa ni moto sana. Mtazamaji wa Global TV, na kuahidi kwamba hao wote ambao umewaona hapa tutaenda kuwatazama ndani kwa kile watakachokifanya. Lakini nataka mtu mmoja wa hip hop jamani. Tumalize kwa hip hop alafu. Jamani, sasa
Yo yo yo.
hapa nitakuwa kama nafanya upendeleo hapa. Unaitwa nani brother? Brother unaitwa nani? Unaitwa nani? Chidi Boy. Chidi Boy, umepata nafasi kwa sababu jina lako linaanza spelling ya kwanza kabla ya wote. Njoo tupe freestyle hapa kidogo.
Ni chuga kweli.
Nimeamua nitumie herufi maana ningechagua mtu mmoja ningeonekana napendelea au nini?
Ni kweli.
Ah, okay.
Ni chuga kweli.
Brother, hem tuonyeshe chuga ile hip hop ambayo wanasema nyeusi inapatikana huko. Nakusaidia tu kushika, endelea.
Kamanda yeyo siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapofunga nuru itazima mfano nyota inapodondoka sitoweza kuamka tena macho ya.
Okay, poa poa, tumeiona inadondoka kweli. Bado sijapata nachokitaka kwa hip hop. Bado sijakipata nachokitaka kwa hip hop. Nani anaweza akanipatia? Nani anaweza akanichana mimi sasa hapa na Global TV? Nani anaweza kuchana mimi na Global TV? Nani? Haya brother, dada anakupigia chapuo hapo. Ngoja tuone.
Yeah.
Tuchane Global TV.
Yeah. Kwanza ni global na imeleta logo mtaa, cheki tunapopaa MC tumetapakaa, tuko fresh tunaanzisha game hip hop ndo sisi tuna face yani reality kwenye.
Oh.